Naendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri Shem, karibu.
Nashukuru. Nimekuja hapa mara ya mwisho nilikuja sikuwakuta. Nilimkuta mama na nikazungumza naye, nikaahidi kutoa ushirikiano kuhusiana na kumtafuta mchokozi na kusaidia kuweka hali yake sawa. Sasa nadhani ni vizuri nije niombe ruhusa au ushirikiano kwenu.
Mume wangu, huyu si ndugu yako? Kwa nataka mimi niongee naye?
Ruksa.
Hapana, wakati huo alichokileta kinakuhusu wewe, wewe ndo mhusika mkubwa. Mimi ni kama expert tu. Haya, ukiniachia mimi nitafanyaje? Na wakati huo mtu anaonyesha ushirikiano.
Okay, nakusikiliza.
Brother, naomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Tumepishana na nilikosea kuchelewa kutoa taarifa kwa sababu nilipata dharura na safari ile tukashindwa kuonana. Sababu taarifa hizi za kihospitali sio vizuri kuongea kwenye simu.
Hebu jaribu kuongea key point. Lengo lako ni nini au ujio wako ni nini? Ni kitu gani ulichokileta?
Ndugu yangu, hapo nilikosea. Lakini sasa hivi nimekuja, niko tayari kutoa ushirikiano kumpata mchokozi, namna gani tufanye ili tumpate na akae sawa, tuweze kumsaidia.
Hivi zinakutosha kweli? Yaani mtu chanzo cha yeye mchokozi kuwa chizi, leo hii maajabu ya Elia na Musa na nabii wote duniani na mbinguni, wewe unakuwa mtu wa tena kipaumbele wa kumtafuta bila hata aibu. For which purpose? Are you serious?
Kwa mume wangu, utaalamu wa Dr. Michael umekuwa ni changamoto, au utaalamu wake ndio umekuwa ni sababu ya yule kuwa kichaa?
Ndio sababu shina kubwa la mchokozi kuwa chizi. Vipi kwani wewe? Hebu jaribu kuheshimu hata, yani jaribu kuheshimu hata lugha ya neno Mwenyezi Mungu.
Brother, najua umepanic na nilikosea sana, lakini kumbuka kuwa tatizo la mchokozi ni kwa sababu ya mapenzi. Brother, tulifanya hivyo mwanzo, tulijadili sana na nikakueleza kuwa mapenzi ndio chanzo. Nimekuelewa sana brother, na kama utahitaji msaada wangu basi.
Sikai sawa, siwi sawa, siwi vibaya, siwi vya hovyo. Sitaki ushirikiano wa aina yoyote kuhusu wewe mchokozi. Lenu ni hili moja kuhusu damu. Hivi hebu nikuulize swali moja, yani makes sense kwamba ni mwanao wewe au ni baba gani bora ambaye anaweza kuruhusu damu yake ipotee ovyo ovyo?
Najua haiwezekani, ni inakuuma sana kuhusu damu ya mtoto. Nadhani kwa sababu hilo swala ulinipatia mimi, nitalifanyia ufumbuzi.
We, nachokihitaji kuhusu hili sitaki uhusike kwa lolote na kwa chochote. Nisikilize. Kipindi unaolewa ulikuja hapa, sio kinachokuja hapa ndani kwamba unastahili kukijibu. Vitu vingine havistahili uvijibu. Nikiwa na maana kwamba juzi nimekwambia natakiwa ninywe maji kwenye kikombe kisafi. Utakapokuwa unamzungumza huyu mbwa na mbwa mwenzake, lao ni hili moja, haitakuwa na thamani ya wewe kuwepo katika nyumba yangu. Sawa? Halafu usilazimishe mwili wangu nikupige. Hakuna mwanaume anayemuoa mwanamke akasema kwamba namuoa mke wangu nikampige, ila naona kama unaniforce nikuchape. Sawa? Kuwa serious na kauli zangu. Sawa mama?
Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Kwa nini unalia? Eh?
Mama, mwanao kanifokea.
Sababu ni nini?
Alikuja Dr. Michael, alikuja kuonyesha kwamba ushirikiano wa kumtafuta mchokozi. Akashindwa kumsikiliza, yani tukawa hatuelewani hata kidogo mama. Hicho kitendo mimi kinaniuma sana.
Kapipi huyu huyu au mwingine?
Huyu huyu unayemjua wewe.
Nisikilize mama. Naomba usijihusishe na masuala ya mchokozi na Michael, wala masuala ya mchokozi na Kapipi. Wewe jali ndoa yako. Umenisikia mwanangu?
Hapana, mwanao kabadilika sana. Lakini mama, yule ni mwanamke mwenzangu, natakiwa niwe na huruma naye. Leo kwake, kesho kwangu.
Nalijua hilo mama, una uchungu kama mzazi na unachohangaikia sio kama unamhangaikia mchokozi, unahangaikia kile kiumbe kilichokuwa tumboni kisipotee bure. Lakini kama mume wako haelewi, basi achana naye, jali ndoa yako mama. Mimi nahisi mwanangu ana matatizo toka alivyoenda Katavi, amerudi akili yake haiko sawa, kila mmoja kwake anamuona ni mbaya. Mimi mwenyewe mama yake amenikaripia juzi kwa swala hilo la mchokozi. Umenisikia mwanangu? Hebu tuache kwanza tumwangalie mwenyewe, mwisho wake utaishia wapi?
Yaani kabadilika vibaya mno mpaka nashangaa, yani mpaka najiuliza, kwani hii hali ndo ya kawaida alivyokuwa huko nyuma au kwa sababu tu ya mimi kuwepo hapa? Au ndo kashanizoea?
Hebu nisikilize mimi mama yako, umesikia? Hebu achana na haya mambo kwanza. Wewe bado mapema sana, bado bibi harusi, sawa? Hujafikisha hata mwaka hapa ukayajua mengi. Kwa hiyo naomba mwanangu tulia, sawa eh? Jinsi inavyozidi kwenda utakuja kujua tu sababu ya mume wako kumkataa mchokozi. Usimpe ushirikiano. Wewe jali, usije akija mumeo usimuulize la heri wala la shari. Wewe muulize tu, mume wangu umetoka kazini, umerudi salama. Maswala ya mchokozi achana nayo mwanangu, umenisikia? Kuanzia leo wala usihangaike naye, mwachie mwenyewe mpira wake aucheze mwenyewe.
Nimekusikia. Haya, sawa. Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa mama?
Nimekuelewa.
Usilie mwanangu, mimi nitaonana naye, nitaongea naye. Hasira za mchokozi asizilete kwako. Huyo ni mumeo, ni mitihani tu iliyomkuta.
Dada, mbona unadeki mara mbili?
Kubwa nimeona pamechafuka.
Haya sawa.
Wapi upendo? Sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi.
Karibu.
Oh, oh. Lana, lana ya mama.
Karibu.
Lana, lana ya mama.
Mbona hivyo? Hebu kakae kwanza. Maana
Shoga yangu,
nakusikiliza.
si ulinipa ile dawa nikadekie. Nimeangalia kuna huku sioni mtu. Nilivyoanza kudeki nashangaa konge akatokea.
Unasemaje?
Wezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.